Na mara zote utakapopata nafasi ya kuendelea kuomba, usiache kuomba kwa habari ya neema ya wokovu kwa ajili ya marafiki, usiache kuomba kwa habari ya neema ya wokovu ndani ya familia. Huenda kuna watu bado hawajamjua Kristo kwenye familia yako, huenda kuna watu hawajamjua Kristo kwenye ile listi ya marafiki zako. Usiache kutamka neema ya wokovu. Wewe ni kuomba, anayetenda ni Mungu mwenyewe. Wewe ni kuomba, Roho Mtakatifu anajua anafanyaje kazi yake. Wewe uliloamriwa na unalotakiwa kulifanya ni kuendelea kuomba. Sogeza majina yao madhabahuni, watamke kwa majina yao kwenye maombi yako. Ukiweza kuwatamka kwa majina, watamke kabisa. Una nafasi ya kufanya hivyo. Nani ajuae ya kwamba mbegu ambayo unaipanda leo italeta matokeo kesho? Nani ajuae ya kwamba kesho yule ambaye labda ulimwengu ulimkatia tamaa, labda familia ilimkatia tamaa, huenda Mungu akamtengeneza na akawa mtu bora sana kwenye jamii, huenda akapata nafasi ya kumjua Kristo na maisha yake akabadilika kabisa. Nani ajuae? Usiache kuwaombea, kwa sababu neema ya wokovu bado ipo, sawasawa na neno la Mungu. Neema ya wokovu bado ipo na imetangazwa na imeachiliwa. Kwa hiyo endelea kutamka majina yao. Tamani, weka nia na shauku ndani yako kwa habari ya wao kukutana na Kristo kama ambavyo Kristo alikutana na wewe na akabadilisha maisha yako. Vivyo hivyo Kristo anaweza akakutana na maisha yao na maisha yao yakabadilika kabisa. Baba, katika jina lako takatifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa neema nyingine ambayo umeiachilia kwenye madhabahu yako. Asante kwa majira haya ambayo umetupa nafasi ya kukutana mahali hapa, na tuchukulii kawaida kile ambacho umekiweka ndani yetu, e Bwana, na ile shauku ambayo umeweka ndani yetu ni kutamani kuona neema ya wokovu ikipatikana kwenye nyumba zetu, ni kutamani kuona neema ya wokovu ikipatikana kwenye familia zetu, ni kutamani kuona neema ya wokovu ikipatikana kwenye ukoo wetu, kwenye kaya zetu, ndani ya marafiki zetu. Namna ambavyo umetusaidia sisi e Bwana, na tunaona matokeo chanya kwenye kile ambacho tulikichagua, ndivyo ambavyo unaweza ukawasaidia na watu wa kwetu, ndivyo ambavyo unaweza ukasaidia na nyumba ya kwetu, ndivyo ambavyo unaweza ukasaidia na ukoo wetu, unaweza ukasaidia na kaya yetu. Tunawasogeza mbele zako na tunawaweka mbele zako. Huenda wamekamatwa na kamba za kuzimu, huenda wamekamatwa na kamba za giza, huenda adui amepofusha kabisa macho yao, huenda amepofusha kabisa hata hawawezi kuona, huenda adui amekamata kabisa fikra zao. Hakuna namna wanaweza wakawaza nje, hakuna namna wanaweza wakafikiri nje. Adui ameteka fahamu zao na hawawezi kabisa wakawaza. Huenda kwa miaka mingi wamekuwa wakikataa wokovu, huenda kwa miaka mingi wameshirikishwa neno la wokovu na wamekuwa wakikataa, wameshirikishwa kwa habari ya msalaba na wamekuwa wakikataa. Lakini e Bwana, tunasogea mbele zako kwenye madhabahu yako, tunawasogeza mbele zako e Bwana. Neno la msalaba lisiwe na upuuzi kwao, neno la msalaba lisiwe na upuuzi kwao. Tunaelewa wazi kabisa ya kwamba msalaba ni nguvu ambayo inaachilia wokovu kwenye maisha yao, na tunawasogeza mbele zako e Bwana. Kwa muda mrefu vile ambavyo walikamatwa na wakawa kwenye kipindi kizito cha mateso ya adui, hata saa hii e Bwana tunasogeza majina yao mbele zako. Wewe ni Mungu ambaye unaweza ukawaokoa hapo, wewe ni Mungu ambaye unaweza ukawatoa hapo, wewe ni Mungu ambaye unajieleza kwenye kitabu cha Yohana 3:16 unasema uliupenda ulimwengu na ulimpenda baba, ulimpenda mama, ulimpenda kijana, ulimpenda binti, hata ukamtoa mwanao wa pekee. Ripo karaba shatarabo saika. E Bwana, tunaachilia neema ya wokovu. E Bwana, tunaachilia neema ya wokovu. E Bwana, tunaipanda hii mbegu katika mioyo yao, tunaipanda hii mbegu ndani ya mioyo yao, tunaipanda hii mbegu ndani ya mioyo yao, tunaipanda hii mbegu ndani ya familia zetu. E Bwana, ifike mahali wajue ya kwamba Yesu upo. E Bwana, ifike mahali wajue ya kwamba Yesu unaweza. E Bwana, ifike mahali wajue hakuna chaguo lingine zaidi ya Yesu kwenye maisha yao, zaidi ya Yesu kwenye maisha yao. E Bwana, ukajitambulishe mwenyewe. E Bwana, ukajionyeshe mwenyewe, ukatambulike na nguvu zako. Rapa kanda rabashata risatakarabosheteriabosaika ramandoriaboshantandarabsaika, sawa sawa na neno lako ya kwamba injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Nasi e Bwana tunaendelea kushirikiana nao, nasi e Bwana tunaendelea kuachilia neno lako ndani ya mioyo yao kama mbegu, tunaendelea kuachilia neno lako ndani ya maisha yao kama mbegu, tunaendelea kuachilia neno lako, maana injili ni uweza wa kwako unaoleta wokovu. E Bwana, neno ambalo tunawashirikisha mara zote, neno ambalo tunaliachilia mara zote, na Kabadilishe mioyo yao. Wengine adui amewakamata kwenye mioyo yao, hata mioyo yao imekuwa migumu sana, hata wamekuwa wagumu kuelewa kwa habari ya neno lako. Ni kwa sababu wamekamatwa na adui, ni kwa sababu adui ameteka fikra zao, ni kwa sababu adui ameteka akili zao. Ninaenda kinyume na kila fikra za kuzimu, ninaenda kinyume na kila fikra za adui. Wale ambao wamekamatwa kwenye fikra zao, ninazikomboa fikra zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu ndani ya fikra zao, namna wanavyofikiri, namna wanavyowaza. Napitisha damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu. Wakalipokee neno lako sasa, wakalipokee neno lako sasa. Majira ndo haya, wakalipokee neno lako. Hakuna tena kesho, hakuna tena wakati mwingine, maana hakuna aijuae kesho. E Bwana, wape neema leo, wape neema. Ninatamka leo, wanaposikia maombi haya, wanaposikia maombi haya, wanapoisikia sala hii, e Bwana, wape neema ya kugeuka na kuanza upya na wewe. Wape neema ya kuwa viumbe wapya, wape neema e Bwana ya kukujua wewe. Ninawakabidhi mbele zako. Rikandaraba shatarabusika rasotakandaraba. Wengine wamekamatwa na nguvu za adui, wanatamani mabadiliko, lakini imekuwa ngumu kwenye maisha yao. E Bwana, ninaomba kwa habari ya damu yako iliyomwagika msalabani, ikate minyororo yote, ikate minyororo yote, ikate minyororo yote, minyororo iliyowakamata, minyororo iliyowashika, minyororo inayowatesa, minyororo inayowaangamiza, minyororo iliyowaweka kwenye magereza, minyororo iliyowaweka kwenye mashimo, hata wanashindwa kufanya maamuzi, hawana maamuzi kwa habari ya maisha yao. E Bwana, ninawaombea rakaraba, ninawaombea e Bwana, ninawaombea e Bwana, ninawaombea e Bwana, nguvu ya kutoka, nguvu ya kutoka, nguvu ya kutoka, nguvu ya kutoka, nguvu ya kutoka. Rapa kandaraba iko rabashata rasata kanderebo saika ripandarabo shete ikaramandoriantarabasaika rasataka rapapatarabo rikandaraba. Asubuhi yao ionekane, asubuhi yao ionekane, asubuhi yao ionekane. Wamekuwa kwenye ugandamizo kwa miaka mingi, wamekuwa kwenye ugandamizo kwa mateso mengi ya miaka mingi. E Bwana, ninawaweka mbele zako. Uliwachagua wao pia, uliwachagua wao pia. E Bwana, ninawasogeza kwako. E Bwana, ninasogeza majina yao, majina yao ndani ya familia ninayasogeza mbele zako. E Bwana, tazama majina yao. E Bwana, komboa mmoja baada ya mwingine. E Bwana, achilia neema ya wokovu ndani ya mioyo yao. E Bwana, neema ingali ipo, achilia hii neema. E Bwana, umesema tuombe, wewe unatenda. E Bwana, ninaomba kwa majina yao, ninawatamka na majina yao wale walio ndani ya familia ambao bado hawajakupokea wewe, ambao bado hawajakujua wewe, ambao bado wamekuwa na uzito wa kukuchagua wewe, wamekuwa na uzito wa kukukubali wewe, wale wanaoongozwa na dini. E Bwana, ukawasaidie, maana sio swala la dini, ni swala la mahusiano kati yako pamoja na wao, wala sio swala la dini. Wale waliokamatwa na dini, e Bwana, ninawaombea. E Bwana, ninawaombea, tengeneza fikra zao, tengeneza fikra zao, tengeneza fikra zao. Ripa karabashata risatakarabo rasotakanderebo saika. Na yeyote anayesikia maombi haya labda hajakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, e Bwana, ninamuombea. E Bwana, ninaombea moyo wake. E Bwana, ninaombea moyo wake, mahali ambapo adui ameukamata, mahali ambapo adui ameushika, mahali ambapo adui ameuteka moyo wake, ninauombea moyo wake, ninauombea. Ninatangaza uhuru, natangaza uhuru, uhuru katika moyo wake, uhuru kwenye fikra zake, na utangaza uhuru. Ramandori kantarabosaika, ninatangaza uhuru kwenye maisha yake. E Bwana, achilia neema, achilia neema, achilia neema, wakaelewe wazi ya kwamba kazi ya msalaba ilikuwa kwa ajili yao, wakaelewe wazi ya kwamba kazi ya msalaba ilikuwa kwa ajili yao pia. E Bwana, ukawasaidie. Rakandarabasaka rapakatarabasaika. E Bwana, achilia neema yako ipite kwenye familia zetu, ipite kwenye familia zetu, ipite kwa kila mmoja na ifanye kazi kwa kila mmoja. Kila ambaye bado hajakujua wewe, achilia neema ndani ya moyo wake, achilia neema ndani ya moyo wake, apate nafasi ya kukujua wewe, apate nafasi ya kufanya maamuzi kabla muda haujaenda, kabla muda haujaenda. Ninawaweka mbele zako, ninawaweka mbele zako. Wengine wanasogeza watoto wao, wengine wanasogeza wazazi wao, wengine wanasogeza ndugu zao, wengine wanasogeza marafiki, hata majirani. E Bwana, ninawakabidhi mbele zako. Achilia neema ya wokovu, achilia neema ya wokovu, achilia neema ya wokovu. E Bwana ukawasaidie, Bwana ukawasaidie. Roho Mtakatifu pita, pita Roho Mtakatifu, pita kwenye mioyo yao, pita kwenye maisha yao, ukaachilie hii neema. Rapakarabashatarabosika manderebo shantarababasaika rikandarabasheterebobosaika rasatakandarabasheterebosika indorabashantandarabasaka rapo shandeya kantarabosika indorabashatarababasaika rasatakandarabassaika. Mahali popote ulipo unaipokea hii neema, unaipokea hii neema. Ninakutangazia madhabahuni, mahali popote ulipo unaipokea hii neema, neema ya wokovu kwenye maisha yako, neema ya wokovu kwenye maisha yako. Rimondarabashatarabosaika. Adui ya kuteme sasa, adui ya kuteme sasa, adui ya kuachie, akutapike sasa, akutapike sasa. Umekaa kifungoni kwa muda mrefu, umekaa gerezani kwa muda mrefu, hilo gereza la kiroho kwa muda mrefu, adui ya kutapike sasa, adui ya kutapike sasa. Rapakarabashata risatakandarabo rikandarabasaika. Yesu ana haja na wewe, Yesu ana haja na wewe, Yesu ana haja na maisha yako. Sawa sawa na yule mwanapunda alienda kufunguliwa na wanafunzi wa Yesu. Yesu akawapa habari ya kwamba yeyote atakayewauliza waambieni Bwana ana haja naye, Bwana ana haja naye. Na niko hapa kukutangazia ya kwamba Bwana ana haja na maisha yako. Kama bado haujaokoka, Bwana ana haja na maisha yako. Anataka kutengeneze, anataka kutoe kwenye mateso, anataka kutoe kwenye mateso ya magonjwa, mateso ya laana, mateso ya umasikini. Ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe, anataka kutengeneze umilele. Bwana ana haja na wewe, umilele wa kudumu, umilele wa maana, umilele wenye raha. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na maisha yako. Rasatakarabashatarabosika. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ribo shandarabasika ripasakarabasheterebosaika rakandarabashata rasatakandarabossaika rapakatarabasaka rapakandarababa ikarabosheterebosaika. Ninauombea moyo wako ambao adui ameufanya kuwa mgumu, adui ameufanya kuwa mgumu. Ninaombea moyo wako rindorakantarabasaika. Na wako watu, kuna hali wanaisikia saa hii, kuna hali unaisikia ndani yako. Roho Bwana akusaidie, Roho Bwana akusaidie. Mahali ulipo, ipokee hii neema, ipokee hii neema. Macho ya Bwana yanakutazama, macho ya Bwana yanakutazama saa hii. Ipokee hii neema, ninakuombea. Ramandarabasaka ikandarabosheterebosaika rasatatata okandaraboshete ribondariamantandarabasaika. Neno lake linasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio wale waliaminio jina lake. Riba kandarabasaka. Amini jina la Bwana, amini jina la Bwana, amini jina la Bwana, ukaokolewe na mateso ya kuzimu, na mateso ya adui, na mateso ya shetani. Amini jina la Bwana ukapate wokovu, ukapate wokovu, ukapate wokovu. Rapakandarabashata. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimesikia neno lako, nimesikia maombi, niko tayari sasa kuanza na wewe kwenye maisha yangu. Nipokee kwa upya, nisaidie kwa upya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunipokea, asante kwa kunikubali. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aongoze maisha yangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu. Oh, akili yangu